Mimi kwa jina naitwa Justus Mbatina Rwamgira, ni mgombea urais kupitia chama changu cha Tanzania Labour Party TLP na ni katibu mkuu wa chama. Kipaumbele chetu cha kwanza ni ulinzi na usalama wa nchi. Cha pili ni utawala bora. Cha tatu ni uchumi imara. Ndio mambo ambayo tunasisitiza. Kwanza, nchi ili itawalike iwe salama na ikae imara, na kila mmoja ahakikishe kwamba tuko salama. Na katika uchaguzi huu tutaufanya kwa amani, kampeni zetu tutazifanya kwa amani, utulivu na usalama wa nchi. Na la pili ni lazima tuwe na utawala bora. Kila kitu kiende kiutaratibu kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria za nchi zilindwe. Na huo utawala bora ndio utakaotufanya sasa tufanye kazi vizuri, tujenge uchumi wa nchi, na tunataka uchumi imara. Sasa hivi tuna vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Hawana kazi kabisa. Sasa lazima hao vijana tuhakikishe kwamba serikali ya TLP inatengeneza mazingira mazuri ya uchumi ambao ni imara, ambao itatusaidia kuwatafutia kazi za kufanya. Na kazi zipo. Tuna ardhi kubwa, tuna watu karibu milioni 60, tuna madini, tuna mashamba, tuna mabahari, tuna mifugo ya kila aina, ng'ombe, kuku, mbuzi, kila kitu. Kwa hiyo lazima vile tuvitengeneze viwe katika utaratibu vizuri. Chama ndani ya miaka 5 kitasimamia mambo hayo yakae vizuri. Na tunataka vijana wetu shuleni wajifunze ufundi, wajifunze kila kitu kuanzia shule ya msingi chekechea mpaka chuo kikuu mpaka vyuo. Tuangalie leo tuna tatizo la afya. Ni lazima afya imarike zaidi. Mahospitali yapo lakini hayana madawa na watu hawana hela za kununua madawa. Mtu anafariki unadaiwa hela ukalipie maiti na hela huna. Maiti inazikwa na site, nyingi zinazikwa na site, watu wanazizira. Hilo sisi tunasema matibabu ni bure. Uwe mzee uwe nani, na tutaimarisha kwamba mifuko ya bima, wale ambao wametafutiwa kazi watalipa bima, wale waliojiajiri watakuwa na bima, hata bodaboda atakuwa na bima, hata mfugaji atakuwa na bima, hata mzoa takataka barabarani awe na bima. Zile zitatusaidia kuwaimarisha kwa afya bora na kufanya kazi vizuri. Na kila mmoja tutaka afanye kazi, iwe kufyagia, iwe kujenga barabara, iwe kujenga majumba, iwe kupasua mawe, ni kazi na tuithamini. Kwa hiyo sisi tunasema elimu bure, matibabu bure. Na tunaanza kampeni zikaanza, mtatuona. Tutazunguka nchi nzima, tuchukue, mtupe nchi, wananchi watupe nchi, tutekeleze yale ambayo tumeyaahidi katika ilani yetu ya uchaguzi.